نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى، Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea katika mambo yetu, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote kati ya waja aliochagua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja ajihimize kushikamana na dini, atekeleze amri zake Allah subhanahu wa ta'ala kadiri ya uwezo, aache yale Allah alimkataza. Kama nilivyozungumza jana, kila kitu unaweza ukakibadili. Unaweza ukabadili nyumba, unaweza ukabadili mavazi, unaweza ukabadili kazi, unaweza ukabadili malengo, lakini huwezi kubadili dini kama una akili timamu, kwa sababu ukibadili dini umekwisha. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Hakika dini mbele ya Allah anayoikubali Allah ni Uislamu, na yeyote atakayechagua kinyume cha Uislamu kuwa ndio dini yake, falan yuqbala minhu, Allah hatomkubalia, na siku ya mwisho atakuwa miongoni mwa wale wamepata hasara. Chunga sana Uislamu wako, jihimize utendee haki Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, hasa wanamume, hasa wa baba, wengi tunachoka. Baba zetu walichoka, babu zetu walichoka, wenyewe tunachoka. Na ukitazama kwa percent kubwa kinachotuchosha wengi, isipokuwa wachache amewarehemu Allah, wengi wanachoshwa na kukimbia kukusanya dunia ili waandalie kizazi chao kisije kikapate tabu baada ya kuwa wao wameondoka dunia. Na wakati mwingine wanataraji, kwa sababu wanafanya juhudi za kuwalea watoto wao, kuwasomesha, kuwapa adabu, wakitaraji kwamba labda hao watoto watawakumbuka kunako dua baada ya kuwa wao wameondoka dunia. Kati yetu hakuna ambaye anaweza akajipiga kwenye kifua kwamba yeye ndio anajua kulea kuliko wengine. Mwanao akiongoka, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi wote tunazifanya ni sababu, lakini Allah anayemiliki sababu, yeye ndiyo mwenye uwezo huyu wa kumuongoza mtakaye. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu tushikamane nao. Ninakuhusieni na huu ndio utakuwa usia wangu wa leo kwenu. Dini, dini, dini. Nitawataja wawili katika wengi wanaojulikana miongoni mwa masalafu saleh, waja wema waliotangulia, mashekh, miongoni mwa maulama ambao walijitolea kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kuitumikia, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa kabul, na wanatajwa na watatajwa mpaka siku Mwenyezi Mungu atarithi ardhi yake na viliomo. Mmoja miongoni mwa hao ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, ambaye mara nyingi tunamtaja hata ndani ya kitabu chetu kama qala al-Imam Ibn Taymiyyah. Huyu alikufa hakuzaa, hakuacha mtoto hata mmoja, bali kwenye lugha inayozoeleka alikufa hakuoa.
Hakuoa kwa sababu umri wake alishughulishwa sana na kuitetea dini, kupiga vita bid'a, pamoja na kuwa hakuacha mtoto kwamba atakuja kumwombea dua, ila leo hatajwi katika kikao chochote isipokuwa Allah atamtoa japo mmoja katika wale watakaosikia jina lake limetajwa aseme rahmatullah alayhi. Hakutegemea aombewe dua na mtoto, lakini leo anaombewa dua na Waislamu na atazidi kuombewa dua mpaka siku Allah atarithi ardhi yake. Kwa nini? Kwa sababu aliutendea Uislamu haki. Mwingine ambaye ni maarufu kwa wengi, hasa talabatul ilm, hawa ambao wanafuata elimu ya dini, vijana wachache, Al-Imamu An-Nawawi ambaye ni maarufu. Nikisema hili jina la Nawawi, wengi kinachokuja mwakili yao Al-Arba'in An-Nawawiyya, kitabu maarufu kinaitwa Al-Arba'in An-Nawawiyya ambacho kina hadithi 44. Bali kuna kitabu kinaitwa Riyadhu Salihin, nani asiyokijua? Hautaingia katika msikiti au maktabu, biblioteki mnaita nyinyi, hivi vitabu vikose. Na yeye pia alikufa pia ni selibateri, hakuoa, hakuzaa, lakini kwa kuwa aliutumikia Uislamu. Imamu Nawawi rahmatullah alayhi, kila akitajwa anaombewa dua na atazidi kuombewa dua. Na huyu hakuishi hata miaka mingi, alikufa akiwa na miaka 38 umri wake. Kwenye miaka 38 toa miaka kabla hajabaligh unayotaka wewe. Ukitaka useme natoe 15, imebaki mingapi? Toa 15, imebaki miaka mingapi? 25, 23. Miaka 23. Zama hizo hakuna kalamu kama hii tunatumia sisi, hakuna daftari wala kitabu kama hiki tunatumia sisi, hakuna umeme, hakuna kompyuta, hakuna mashine ya daktilo mnaita nyinyi, lakini kila fani unayojua aliandika imo kitabu. Kila fani aliandika imo kitabu. Na katika kitabu tegemezi kwenye madhhabi ya Al-Sunnah wal Jamaa kunako tafsiri au sharh ya hadith za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sharh ya Sahihi Muslim ambayo alisharehesha yeye Imamu Nawawi, ndo tegemezi na inaonekana ni bora kuliko zingine. Na vingi katika vitabu aliandika na dua anaombewa. Ndugu zangu Waislamu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ukimcha Mungu, ukweli wa kumcha Allah atakupa faraja. Kila kwenye uzito atatia wepesi, kila kwenye utegemei utatoboa, Allah atakuwezesha utatoboa. Tushikamane na dini tu. Mtu mwenye akili kama wewe ni yule ambaye ataweza kujibu maswali matatu. Maswali mangapi? Matatu. Walee watoto wako wafunze hivyo, mlee mke wako umfunze hivyo, na wewe mwenyewe jipange kuyajibu haya maswali matatu. Swali la kwanza, kabla hujaja duniani ulikuwa wapi? Inamisha kichwa chako utafakari, ulikuwa wapi kabla hujaja duniani? Swali la pili, uwepo wako duniani au kuja kwako duniani ni kwa lengo lipi? Kiswahili kingine, kwa nini uko duniani? Kwa nini uko duniani? Ni kwa malengo yapi? Swali la tatu, na baada ya kuondoka dunia utakuwa wapi? Maswali mangapi? Matatu. Usingoji majibu baadaye, yatafutie jawabu mapema.
Kabla hujaja duniani ulikuwa wapi? Uwepo wako duniani kwa sasa ni kwa malengo yapi? Na kesho baada ya kuondoka dunia utakuwa wapi? Wale wanao uwafuze hicho na uwape majibu sahihi. Haujui, wasogelee maulama, watakupa majibu. Na kama ulishayajua, alhamdulillah, fabiha wa neemat, inakuwa ni bora zaidi. Maana kuna wengine wako duniani lakini hawajui malengo ya wao kuwa duniani, na kuna wengine wanaomiliki wengine duniani, ikiwemo wazazi wanaomiliki watoto, lakini hawajui malengo ya wale watoto kuwepo duniani ni nini. Na hapa ndio wazazi wanaachana. Kuna wazazi wanalea na kuna wazazi wanafuga. Kuna wazazi wanawalea watoto wao na kuna wazazi wanawafuga watoto zao. Kama vile vile mfugo wako ukiwa nao utaujulia kula, utaujulia maji, na ukiumwa utautafutia mganga au dawa ili maradhi yaondoke. Kuna wazazi wako hivyo, na akifika nyumbani na ndio cha kwanza kuuliza mke wake, watoto wali kula. Ni wachache wanaouliza watoto walisali, watoto walienda madrasa, watoto walifanya adhkari za asubuhi, watoto walifata darsa. Ni wachache, lakini wengi watoto walikula. Akizidisha sana walienda shuleni. Shuleni wapi? Naam, kizungu ndio mnaita nyinyi, maana ni dunia. Hao hawajajua malengo ya wao na wanaokuwa duniani. Walienda shuleni, yani kuandaa dunia. Ndio Allah tuongoze. Ndugu zangu Waislamu, hayo maswali matatu ukiyapatia jawabu utaishi ukiwa na malengo na utajua wapi unakoelekea. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Usia wangu kwa leo ulikuwa ni huo. Kama nilivyoahidi, leo tunasoma ndani ya kitabu na tunajaribu kufupiza kwa yale ambayo tumeyasoma kwa muda mrefu katika kitabu chetu At-Takfir wa Dhawabituhu, kukufurishana na vielelezo vyake. Na leo tunafikia kwenye mabhathi ya pili ambayo inazungumzia hukumu ya Muislamu atakayeacha moja au yote katika nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka kwa vitu vitano. Kusema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, hiyo ni nguzo ya kwanza. Wa iqami salat ya pili, wa itai zakat ya tatu, wa saumu Ramadhan na kufunga Ramadhani ya nne, wa hajjul bait na kwenda kuhiji Makka liman istataa ilayhi sabila, kwa yule mwenye uwezo. Nguzo tano. Maulama wakatusaidia wakasema ya kwamba hizi nguzo tano, atakayepinga hii nguzo ya kwanza ambayo ni shahadataini, atakayepinga kwamba si Mwenyezi Mungu peke yake anastahili kuabudiwa wala si Muhammad ndiyo mtume wake, atakayepinga hiyo, huyo ni kafiri biduni khilafu. Maulama walikubaliana hilo. Atakayepinga nguzo ya kwanza katika nguzo tano za Uislamu, huyo ni kafiri. Na ndiyo maana yoyote atakayetaka kuingia ndani ya dini ni mpya, huwa anafunzwa kwa mara ya kwanza ni hiyo nguzo ya kwanza. Kwa lugha nyingine anatamkishwa nini? Shahada. Mengine yatakuja baadaye. Atakayepinga hiyo kafiri. Kwa hiyo ukamjua hata mmoja hakubali hiyo, kumwambia wewe ni kafiri, au unakuwa hujakosea. Na akiwa mtu ni Muislamu akaipinga shahada, huyo ni kafiri. Hakuna khilafu katika maulama. Lakini khilafu ikaja kwenye hizi nguzo nne zilizobaki.
Takuombeni mnifuate vizuri. Atakayepinga kusali ni kafiri. Atakayepinga kufunga Ramadhani kwa maksudi, akala mchana kwa kusudi, ni kafiri. Atakayejikatalia kutoa zaka na ana uwezo, mimi sitoi, ni kafiri. Atakayekataa kwenda hija na yuko na uwezo, maana wako wengi katika ndugu zenu, ndugu zetu wako wengi tu wana mauwezo. Nitaenda tu basi, tatizo nitaenda, mpunga upo, lakini haendi, na mnasali na tunasali naye, ni kafiri. Leo tutayapata majibu, maana ninajua sana huko mjini mlishawakufurisha, maana nyie mchelewago mlishatoa fatwa huko tena bila kuuliza mashekhe, au jamaa asali huyu kidume kisha itoa huko, huyu jamaa anakula mchana Mramazani. Kwenye dini haviendi hivyo. Sawa jamani, nguzo ya kwanza hakuna khilafu. Maulama wametuambia kafiri na sisi tunakwenda ni kafiri. Hizi zingine ndio kuna khilafu. Ikra walad, aina anta? Ikra faqad ikhtalafa as-salaf.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Teremka chini. Naam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Sallallahu alayhi wasallam.
اللهم اغفر لنا ولشيخنا وجميع المسلمين.
Allahumma amin ya rabb.
المبحث الثاني: الدراسة والتحقيق لحكم ترك أركان الإسلام بعد الشهادتين.
Naam, sharahna hadhi ikra min qawli faqad ikhtalafa as-salaf rahimahumullah fi takfir.
بسم الله. قد اختلف السلف رحمهم الله في تكفير من ترك أركان الإسلام الأربعة
Naam, kama tulivyosema masalafu salih wameikhtilafiana kunako ukafiri wa yule ambaye atakayeacha kwa maksudi hizi nguzo nne zilizobaki katika nguzo tano. Naam.
بعد اتفاقهم على تكفير من ترك الشهادتين.
Naam, baada ittifaqihim ala takfir man taraka shahadatayn, baada ya kuwa walikubaliana kwamba atakayepinga nguzo ya kwanza ambayo ni shahada hizo mbili, huyo ni kafiri. Ili walikubaliana. Ama ikhtilafu ikaja ni kwa hizo nguzo nne zilizobaki. Naam.
ومجمل أقوالهم في هذه المسألة 5 أقوال.
Fata vizuri kijana. Kwa hiyo tunajaribu kufanya summarize, resume kwa ufupi katika ikhtilafu ya wanachuoni waliotangulia, na wameikhtilafiana kwenye kauli tano. Kauli ya kwanza inasema nini?
القول الأول أنه بترك واحد من الأربعة حتى الحج، وإن كان في جواز تأخيره نزاع بين العلماء، ومن عزم على تركه بالكلية
Yakfur. Naam. Naam. Na kafara.
كفر، وهذا قول طائفة من السلف، وهي إحدى الروايات عن أحمد اختارها أبو بكر الخلال.
Naam. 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 Kauli ya kwanza, alqaulu alawwal annahu yakfuru bitarki wahid min al-arba hatta al-hajj. Kauli ya kwanza tumesema ni ikhtilafu. Wakasema kwamba anakuwa amekufuru hata akipinga moja mwa hizo nguzo nne. Moja tu. Yoyote utaamua wewe. Akisema hii mimi sikubali, hii sitekelezi, huyo anakuwa amekufuru. Sheikh akaenda mbele akasema hata al-hajj, akasema hata akipinga hija. Kwa nini aliichagua hija mwa hizi nne? Kwa sababu hija wako wengi wana tabia ya kuichelewesha. Kuna mtu unamkutana na uwezo wa kwenda kuhiji, ana mali, pengine hiyo mali ameimiliki zaidi ya miaka 10, lakini hajahiji. Nadhani wapo. Na kwa hiyo huyo wa hivyo pia naye anaingia sawa na hii kauli kwamba ukichelewesha au ukipinga ukashindwa kutekeleza tayari unakuwa umekufuru. Pamoja na kuwa Sheikh anasema wa in kana fi jawaz ta'khiri niza, pamoja na kuwa kuichelewesha hija una uwezo ukasema mimi siendi huu mwaka, nitaenda mwaka ujao. Pamoja na kuwa hilo swala katika wanachuoni kuna kidogo kutoelewana, yani kuna baadhi ya wanachuoni wanasema inajuzu kuichelewesha, wako wanachuoni wana msimamo huu, na wengine wanakazia wanasema haijuzu kuichelewesha kwa sababu uhai haumiliki wewe. Kumbe maadama uwezo upo, wewe unatakiwa ukatekeleze. Lakini hii kauli anasema faman azima ala tarkihi bilkulliya, Atakayeazimia kupinga na kusema mimi sintohiji, sintoendaga hija, huyo kafar, huyo hakuna vya hivi wala hivi, huyo anakuwa tayari amekufuru. Na hiyo ni kauli ya baadhi ya masalaf na ni moja miongoni mwa riwaya ya Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, na ndio alichagua Abu Bakri al-Khilal. Na Ahmad ibn Hanbal kama tunavyosema mara nyingi ndiyo madhehebu ambayo kwa Burundi tunatembelea. Nasema madhehebu ya Burundi katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, nahnu al-Hanabila, sisi tunatembelea madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Na sababu kubwa tulieleza ni kwamba mashekhe zetu wengi, maulama wetu wengi, kuanzia zama zile za zamani mpaka sasa, wengi wamesoma katika nchi ya Mamlakatul Arabia ya Saudia, Saudi Arabia mnaita nyinyi, na ndiyo madhehebu ambayo ipo. Naam, kauli ya pili.
القول الثاني: لا يكفر بترك شيء من ذلك مع الإقرار بالوجوب.
Naam, kauli ya pili wakakhtilafiana wakasema akiacha moja akapinga moja mwa hizo nne, la yakfuru bitarki shay'un min dhalik, anakuwa hajakufuru. Kwa lugha nyingine hii ya pili ni kinyume na ile ya kwanza, lakini wakati ya sharti mal iqrari bil wujub, kama atashindwa kutekeleza lakini akawa anakiri, anakubali kwamba ni lazima kutekeleza, ila akashindwa tu kutekeleza, au akasema mimi sitekelezi lakini najua ni lazima. Mfano, kuna mtu ambaye hasali, wewe ukimwambia bwana, kwa nini hausali ndugu yangu? Yale majibu tunapenda kusema sijajaliwa, Sheikh niombee dua, nitaanza Ijumaa, kanzu yangu ni chafu. Wapo eh? Manake huyu anakiri kama kusali ni lazima, lakini hasali. Hii kauli ya pili inasema la yakfur, anakuwa hajakufuru maadama bado anakiri na anakubali kama zile nne ambaye ndio tumesema sala, zaka, saum, hija ni lazima kuzitekeleza. Wa hadha
وهذا هو المشهور عند كثير من الفقهاء من أصحاب أبي حنيفة ومالك والشافعي، وهو إحدى الروايات عن أحمد اختارها ابن بطة وغيره.
naam naam. Na hii na huyu msimamo wa hii kauli ya pili kwamba atakayeacha moja mwa hizo nguzo nne mal iqrar bil wujub, akaacha kuzitekeleza lakini akiwa anakiri kwamba ni lazima, yani inalazimika zitekelezwe, huyo anakuwa hajakufuru. Hii ndio inajulikana kwa mafukaha wengi miongoni mwa wafuasi wa Imamu Abu Hanifa An-Nu'man, ambaye ni mmoja miongoni mwa wanachuoni wa Sunnah wal Jamaa, na Imam Malik ibn Anas pia na Imamu Shafi'i pia na wafuasi wake wanakubaliana na hii kauli, na ni moja miongoni mwa riwaya mbili za Imamu Ahmad ibn Hanbal, na al-Imam Ibn Battah alikubaliana pia na hii kauli kwamba annahu la yakfur, anakuwa hajakufuru maadama hakutekeleza, lakini bado anakiri kama ni wajibu. Kauli ya tatu.
القول الثالث: لا يكفر إلا بترك الصلاة،
Naam, kauli ya tatu baada ya maubishi yao mashekh wakasema hizi nguzo nne zilizobaki atakayeziacha anakuwa hajakufuru isipokuwa nguzo tu moja mwa hizo nne ambayo ni sala. Kwenye sala wao hawakutaka kutia kwamba mpaka awe anakiri kama ni wajibu. Wakasema hiyo hatutaki kujua, yeye akiacha tu kusali ni kafiri. Usikie nimeeleweka eh? Hii ya tatu wakasema kwenye sala peke yake akiacha ni kafiri. Ama hizi zingine tatu hizi akiacha kufunga, akiacha kutoa zaka, akikataa kwenda hija, hizo hakufuru. Ila sala hakuna vya hivi wala hivi, anakufuru. Pameeleweka hapo? Pameeleweka tofauti yake na ya pili? Alhamdulillah. Naam.
وهو قول كثير من السلف.
Naam, na hiyo pia ni kauli ya wengi miongoni mwa waja wema waliotangulia, wa taifatu min ashabi Malik, na baadhi ya wafuasi wa Imam Malik ibn Hanbal na Imam Shafi wanakubaliana na hiyo kauli, na baadhi ya wafuasi wa taifatu min ashab Ahmad ibn Hanbal wanakubaliana pia na hiyo kauli kwamba mwa hizi nne zimebaki, ukiacha tu sala we ni kafiri, ama hizi zingine tatu hapana.
Kauli ya nne,
القول الرابع
la kaulu rabi.
يكفر بترك الصلاة والزكاة فقط.
Naam, kauli ya nne katika zile nguzo nne zimebaki. Kauli ya nne wakasema yukaffar bitarki salati wa zakati faqat, wakaongeza wao wakasema ukiacha kutoa zaka, ukikataa kusali, wewe ni kafiri. Yaani tunakufurisha kabisa, sio tu sala peke yake, ni sala na zaka. Hivi viwili kama utekelezi chochote mwa hivyo ni kafiri. Kwa lugha nyingine ni kwamba wanakusudia kusema hija na saum haukufuru. Mbona mnagunaguna? Yaani umeme ukienda mnaguna. Jamani, kaburini, giza la kaburini ni zaidi. Hapa hata mna bahati mnapata. Ndio maana msiguniguni. Tukushukuru, zote ni neema. Mwezi kujua Allah amepanga nini. Kauli ya nne nadhani imeeleweka. Annahu yukaffar, anakufurishwa bitarki salati wa zaka. Katika hizi nguzo nne, ukiacha zaka kutoa, ukasema mimi sitoi, sitoi langu mimi, swala kuombana pesa mimi sitoi, wakasema wewe kafiri, wala mimi sisali, na ukiingia peponi usinishiki mkono, wewe ni kafiri. Naam.
القول الخامس يكفر بترك الصلاة وترك الزكاة إذا قاتل الإمام عليها دون ترك الصيام والحج.
Naam. Hii nayo ya tano wakasema anakufurishwa kama atakataa kusali na kama atakataa kutoa zaka pindi ambapo kiongozi, kwa lugha nyingine kiongozi mkuu, ataimiza hayo. Jamani, mwezi umeandaa mafungeni. Jamani, mwaka umeisha, wenye mali watoe zaka. Akatuma na tume kabisa, mwende mkakusanye zaka. Kiongozi ametoa amri. Sasa wanawapitia matajiri, toeni zaka. Wao wanasema mimi sitoi. Yaani kwa lugha nyingine si kwamba tu umeziwia pesa yako, lakini pia umepinga amri ya nani? Ya kiongozi. Hapo tayari unakuwa umekufuru. Au kiongozi amepanga na nyakati za sala, anahimiza watu na kusali, na wanasema mimi sisali. Hapo unakuwa pia umekufuru. Tofauti na nini? Na saum na hija. Hata kiongozi akisema mwezi umeandama, tufunge, Ramadhani imeanza, mimi sifungi. Hii kauli ya tano nasema unakuwa kufuru. Mimi siendi hija, ingawa hija ni moja katika nguzo zile tano, unakuwa haujakufuru. Ikhtilafu mwanachuoni. Tuna kauli ngapi? Tano. Alhamdulillah. Hawa ni maulama, wamebeba elimu ya dini. Allah amewapa elimu kuliko sisi, lakini walikuwa wanaliona lizito kwa mtu tu akionekana hakutekeleza moja katika zile nguzo, kwamba umtoe tu ndani ya dini, kitu ambacho maamumu wa kawaida leo anakiona chepesi tu. Huyu jamaa kufunga Ramadhani, ukafiri huyu. Chepesi tu, ndio nao chepesi. Lakini wao walikuwa wanaogopa kwa sababu ya ile hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tunaisema mara nyingi hapa. Mtume anasema man qala li akhihi ya kafir lakad baa biha ahadihima fa in kana kama qal wa illa arat ilayhi. Mtume anasema Muislamu yoyote atakayemkufurisha mwenzake, atakayemwambia mwenzake we ni kafiri, fakad baa biha ahadihima, ili neno ili hukumu yake kwa Mungu inamgusi mmoja kati yao, huyu mwenye kusema au huyu mwenye kuambiwa. Mtume anasema inkana kama qala, ikiwa kama utamwambia mwenzako we ni kafiri na kweli akawa ni kafiri kwa matendo yake, hapo umelupona. Wa illa ukamwambia wewe ni kafiri na akawa sio kafiri, kwa kuwa Mungu ndio anajua zaidi, arat ile, huyu ukafiri unakurejelea wewe. Wewe ndio unajikuta umetoka ndani ya dini, unajikuta umri wako unafunga, unasali, unatoa sadaka, kumbe muda mrefu uko kafiri. Allah tuepushe na tulindie dini yetu. Ndio maana tuchunge sana imani zetu, ndugu zangu Waislamu, tuokope sana hiki kitu. Kwa hiyo maulama wakakhtilafiana kwenye kauli tano, wa hadhihi alaqwal ala kulli qawli minha ta'ifatu min as-salaf, kama alivyosema Sheikh. Na hizi kauli tano, kila kauli ina kundi linayoiunga mkono katika waja wema waliotangulia. Tuache sisi tumekuja nyuma, waja wema waliotangulia kule Wamo wanaunga kundi. Wa hiya khamsu riwayat an al-Imam Ahmad, kama tulivyosema, na zote ni katika riwaya zilizopokelewa kwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi. Nasu ala hadha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, kama tulivyosema, na haya ameyagusia kigogo huyu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrehemu, wal Hafidh Ibn Rajab, na Imam Ibn Rajab na yeye pia aliyagusia. Kwa hiyo ili tusichoke sasa, kaulu rajih ndio yenyewe mwe mnahitaji zaidi, kauli ya nguvu, kauli ya majibu ambayo tunatakiwa sasa sisi tuitembelee ni ya wapi? Ikra.
والذي يظهر بعد النظر في الأدلة ترجيح القول الثالث
Naam. Naam, ambayo inadhihirika baada ya kutizama madalili kila kundi ilikuwa inatoa kauli, inaonekana iko rajih, ina nguvu, tuitembelee ni kauli ya tatu. Na kauli ya tatu inasema nini?
أن المسلم لا يكفر بترك شيء من هذه الأركان الأربعة بعد الإقرار بوجوبها إلا بترك الصلاة فقط.
Naam, hiyo ndiyo kauli ina nguvu na ina majibu. Ndio hifadhi hiyo. Hata kesho ukiulizwa, ili upewe na wewe bursa ya kwenda kusoma, uende ukajibu hivyo kwamba Muislamu yoyote yule atakayeacha hizi nguzo nne, nguzo ngapi? Nne. Muislamu yoyote yule atakayeacha hizi nguzo nne kuzitekeleza, ili hali anakiri kama ni lazima zitekelezwe kwa sababu ni katika nguzo tano za Uislamu, yule atakayeacha hizi nne kuzitekeleza anakuwa hajatoka ndani ya dini, isipokuwa akiacha tu kusali, sala tu peke yake ndio anakuwa ametoka. Kwa lugha nyingine, kama tumeipata faida ni kwamba Uislamu una nguzo ngapi? Tano. Kwa hiyo ziko nguzo mbili, ukiacha we ni kafiri. Nani atajibu? Ni mbili tu. Naam, shahada na sala. Maana kwenye shahada tulisema hakuna khilafu. Kwenye shahada walikubaliana atakayeacha shahada kafiri. Khilafu ilikuwa ni mwezi nne, na mwezi nne kauli ya tatu imeonyesha kwamba ukiacha sala we ni nani? Kafiri. Kwa hiyo kesho na we toa fatwa, ruhusa. Kwa hiyo jamaa akiacha kusali, hata kama anasema kanzu ni chafu, bado sijajaliwa, shekhe, najua kama ni lazima kusali, unaambia we ni kafiri, wala usiogope. Lakini usimuone anakula mchana ukaenda kumkufurisha, maana mko wepesi sana nyinyi. Unakula mchana na umwi na hauko msafari, we ni Tena mtuelewa, tujasema mkale mchana sio maana yake. Tujasema Ramadhani ikija mkale mchana, sio maana yake, lakini msimkufurishi. Na hadithi ziko nyingi sana. Mtu anaweza kusema aje sasa Sheikh, hadithi ziko nyingi sana, na insha Allah tutaenda tunagusi kidogo kidogo tu. Iko hadithi ndefu kwa wale watakaotaka kuisoma, ni hadithi ya Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, iko katika Sahihain, ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonesha vyema kwamba mtu yoyote ambaye Allah atampa uwezo, Allah tunakuomba Uislamu tupe uwezo ya Rabbal Alamin, Allahumma amin. Mtu yoyote ambaye Allah atampa uwezo akamiliki mali ambayo mali ile akaimiliki ikawa inaenea kiwango cha kutoa zaka na ikapitiwa na mwaka, sharti mbili, akajikausha kuwa anatoa zaka na Mungu amempa uwezo. Mtume Muhammad sallam kwenye hadithi ya Abu Huraira, Mtume anaonyesha kwamba ile mali ambayo Mungu alimpa siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ataigeuza kuwa makaa ambayo yatamchoma mja huyo ndani ya moto miaka mingi, pindi wengine wako wanastarehe peponi, yeye atachomwa miaka mingi, muda anaojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwisho wa hadithi Mtume anasema thumma yura sabilahu imma ila aljanna wa imma ila nar. Kisha baada ya kuteswa muda mrefu akichomwa na zile mali zake, Allah atamwachia sasa njia, Ima aingie motoni moja kwa moja au aingie peponi. Kwa hiyo hii lugha au aingie peponi, masalafu wakasema ni kuonesha kwamba la yakhludu finnar, yani hatoishi motoni milele, yani itafikia wakati Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamtoa. Wakati tunajua vizuri kwamba mtu akifa ni kafiri, hatotoka motoni. Kwa hiyo hapo akachukulia dalili kwamba kumbe atakayeacha kutoa zaka sio kafiri, kwa sababu hata kama ataadhibiwa Allah atafanya nini? Atamtoa mwingize peponi. Imeeleweka eh? Alhamdulillah. Naam. Na hayo Sheikh amesema fadalla alhadith ala anna tarka zakati laysa bikufrin. Hadithi inaonyesha kwamba yule atakayeacha kutoa zaka anakuwa hajakufuru. Haithu dhakara nabiyu sallallahu alayhi wasallam anna kulla sahibi malin la yuaddi zakata malihi yu'adhabu bimalihi fi yaumi alqiyama kana miqdaruhu 50,000 sana. Kwenye hiyo hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameonyesha kwamba mtu yoyote atakayemiliki mali, Allah tunakuomba utupe mali, Allahumma amin, na utupe uwezo na busara ya kuweza kutekeleza yale ambayo umetuamrisha katika dini yetu kuhusu mali hiyo, Allahumma amin. Mtume ameonyesha hivyo akasema la yuaddi zakata mali, kisha akawa hatoi zaka ya mali yake, yuadhabu bimalihi, kwamba huyo ataadhibiwa kwa kutumia ile mali yake, kwa maana ndio itakuwa makaa fi yaumin, adhabu yake ataipata muda mrefu kiasi ambayo siku moja itakuwa ni sawa na miaka 50,000. Kwa hiyo Mungu hata akisema na kuadhibu siku 10, siku moja miaka 50,000, 10 inakuwa ni miaka mingapi? Maana vichwa vishachoka hapo, kila mtu anataka achukue simu atizame. Yes, Mungu akwambia na kuadhibu mwezi, kama siku moja ni miaka 50,000, mwezi itakuwa ni miaka mingapi? Unaiona hiyo hali eh? Ngapi? Unaiona hiyo hali? Mtachukua simu zenu baadaye, kila mtu atafanya hesabu ataiona. Akisema na kuadhibu miezi 6, basi mwaka mmoja tu. Anakuadhibu mwaka mmoja inakuwa mingapi? Unaiona hiyo hali eh? Kwa hiyo ni adhabu kali. Kisha Mtume anasema alivyosema 50,000 sana. Thumma maaluhu imma ila aljanna, lakini mwisho wake mafikio wake ima peponi wa imma ila nar, au ataingia motoni bihasbi amalihi, sawa na matendo yake aliyokuwa ameyatenda. Kisha Sheikh anasema walau kana tarku salat kufran, lau kana tarku salat kufran lamastahaqa dukhuli aljanna, kama ingekuwa mtu akiacha kutoa zaka anakuwa amekufuru, hii kauli ya Mtume kusema imma ila aljanna, asingestahiki kuingia peponi. Kwa nini asingestahiki? Kwa sababu tuko na kauli yake Allah aya ya 72 katika suratu Al-Maida, aya ya 72, Mwenyezi Mungu anasema baada lianzi bihi minashaitani rajim, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameiharamisha pepo kwake, yani kwake pepo ni haramu. Sawa jamani? Naam, katika suratu Nisa aya ya 48 na aya ya 116 Allah akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu kamwe hatomsamehe yule atakayekufa na mkufurisha Allah, atakayekufa na mshirikisha Allah, lakini kinyume cha shirki na ukafiri Allah anamsamehe hamtakaye. Nadhani hiyo imeeleweka, alhamdulillah. Kwa hiyo yaliyobaki ni mahadithi, na wale wenye wako na kitabu mtasoma mpate faida tu zilizokuwa nyingi. Naam. Wa ama tarku saum, tunaingia mwa zile nne sasa. Atakayeacha kufunga Ramadhani tahawunan, lakini akaacha kwa upuuzi. Mtu afungi, si kwamba anapinga, sio lazima, lakini akaacha kwa upuuzi, fala yakfur, huyo pia anakuwa kama ameacha kwa upuuzi. Wanachuoni wamekubaliana kwamba huyo pia anakuwa haja kufuru, isipokuwa yule atakayeacha akisema kama sio wajibu, sio wajibu. Kama tulivyosema ni mbili tu, swala la sala na swala la shahada.
Hivyo viwili hakuna mchezo. Na hapo ndo tunapata faida ya zile hadithi zote ambazo mnazijua kwenye sala, zile zote ambazo mnazijua. Mtume alisema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Tofauti ya sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni nini? Ni sala. Atakayeacha atakuwa amekufuru. Dalili inaingia moja kwa moja kwa moja hapo. Ziko hadithi za hivyo nyingi Mtume amezisema hizo. Bali iko kauli ambayo inazungumza inasema kwamba maswahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu awaridhie, kwenye zama zao walikuwa waoni tendo ambalo mtu akiacha anakuwa ametoka mdini, kama mtu kuacha kusali. Yaani kwenye maswahaba ilikuwa kuna mchezo, mtu akiacha tu kusali huyu kafiri. Lakini kwa sisi leo watu wanaleana leana, anaweza akafata mtu pengine alikuwa asali, na wakati mwingine unakutana shekhe ndio anapita kusalisha sala ya maiti, na hasa ikiwa ni mfamilia yake na analeta hadithi dhaifu ya Kirundi igito kitabu wao kibaya na chako. Kwenye dini hakuna vya kibaya na chako, kwenye dini ni qala Allahu qala Rasul. Kwa hiyo amekufa alikuwa asali, acheni wasiosali wamsalie, acheni wale wenzake waliokuwa wasali wamsalie, lakini wenye kusali hapana, maana huyu sio mwenzetu. Ndio maana tulinde sana sala zetu ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo atakayeacha kufunga kwa upuuzi, kwa uzembe, huyo anakuwa hajakufuru. Wa ama tarku alhajj fala yukafaru bihi almuslim idha kana mu'taqidan wujubihi inda amatu ahli alilm. Na yule ambaye atachelewesha kwenda kuhiji na ana uwezo, na huyo pia anakuwa hajawa kafiri. Wanachuoni wengi wamesema hivyo, lakini kwa sharti awe anakiri kama kuhiji ni wajibu. Huyo pia na yeye anakuwa hakufuru wala anakuwa hakufurishwi. Allah atulindie dini yetu na atujalie tuwe miongoni mwa wale wakiongozwa kwenye haki wanafuata na wakiongozwa kwenye batili wanajitenga nayo mbali. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunako sala, baada ya kuwa mwenyewe mtume alisali, alipokuwa mgonjwa alisali, alipokuwa kwenye jihadi alisali, alipokuwa kwenye safari alisali, bali alipokuwa mtume maradhi yamemzidia, anashindwa kutoka aje kusalisha Waislamu sala ya Ishai, mtume aliposhindwa mtume kutoka, mtume alizirai mara tatu. Yuko chumbani kwa Aisha mke wake, mama yetu Aisha radhiallahu anha. Kila alipokuwa akizindukana alikuwa anauliza swali limoja tu, aswalla an-nas, waswahaba wamejaa msikitini, wahum sufufu, wamekaa kwenye safu. Zama za mtume hakuna mtu alikuwa anapita kusalisha mpaka mtume atoe idhini. Na zama za Abu Bakri na Umar na Uthman walikuwa hivyo, viongozi wanasalisha sala tano, wanasalisha sala za Ijumaa, wanasalisha sala za Eid. Na ndio maana umma na wale waliotawaliwa na wale walikuwa wako sawa. Zama zetu viongozi wetu wako kama walivyo. Sisi wenyewe na nyinyi wenyewe mashahidi. Ni mara chache viongozi wetu watusalisha, hasa sala tano ni mara kidogo. Sasa mtume anazimia mara tatu, maswahaba wamejaa msikitini wanamsubiri mtume atoke, na wanajua kama anaumwa, na wengine wamekaa wanaomba dua ili Allah subhanahu wa ta'ala amkhafifie, ampunguzie maradhi ili mtume aje awasalishe. Mtume anazirai, akizindukana anauliza swali moja, aswalla nas, watu wamesali? Majibu wanamjibia waliokuwa karibu, akiwemo mama yetu Aisha radhiyallahu anha. Wanamjibia, wanamwambia la hum yantadhirunaka ya Rasulullah, hapana, hawajasali bado wanakusubiri. Mtume anajitahidi basi ainuke ili aje msikitini awasalishe, lakini afya inakataa. Na msikitini watu wanamsubiri na muda unakwenda, na zama hizo hakuna umeme. Madina kama Madina, giza ni lingi barabarani.
Mtume anazirai, anazindukana tena, akizindukana swali ni lile lile, aswalla nas, watu wamesali, majibu ni yale, la hum yantadhirunaka ya rasul, bado wanakusubiri Mtume. Mpaka baada ya tu ya tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa amri akasema, mur Aba Bakri falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakri awasalishe watu, mwambieni nimetoa amri awasalishe watu. Katika riwaya mama yetu Aisha radhiyallahu anha, mkewe, kwa kuhofia fitna ya wanafiki, juu Madina palikuwa wanafiki na wanafiki walikuwa wanasali katika Uislamu, akahofia wasije wakayakuze baadaye kwamba kwa kuwa mtume yuko ndani mwake, ndani ya chumba cha Aisha na ndio anaugulia, labda akasalisha Abu Bakri kwa kuwa ni baba yake na Aisha. Aisha ndo kasema asalishe. Aisha akamwambia Mtume Umar, wakati Mtume anasema muru Abu Bakr, mwambieni, mwamrisheni Abu Bakr wasalishe watu. Aisha akamwambia Umar, yani tumwambie Umar ibn Khattab. Mtume akasema la ya aballahu wal mu'minuna illa an yakuna Aba Bakr, muru Aba Bakr falyusalli bin nas. Akasema hapana, Allah anakataa na Waislamu hawajawa tayari kwenye hilo la Umar. Nimesema mwambieni Abu Bakr Siddiq apite awasalishe watu. Akapita Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kuja kusalisha watu. Alipokuwa anapita ustawi wa tadilu, watu wajipange. Mtume anasikia hii kauli, nafsi inamkatalia kubakia ndani, watu wasali, yeye yuko ndani. Anawaona maswahaba wake wawili wanataka kutoka na wenyewe mle ndani ili waende kusali, ambaye alikuwa ni Al-Abbas ibn Abdul Muttalib na Ali. Mtume akamwambia nipelekeni na mimi msikitini. Wakamnyanyua wakipitisha mkono kwenye mabega yake. Abbas anapitisha chini ya bega la Mtume na Ali anapitisha chini ya bega la Mtume, Mtume yuko katikati. Wanakuja wanamleta msikitini, hata kutembea hawezi, bi abi wa umi, na huyu ndio mzazi wetu. Akaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa anatoka na kuja, Abubakar alipomuona Mtume anakuja, fataakhara Abubakar. Abubakar akawa amerudia nyuma ili Mtume apite asalishe. Fa ashara biyadihi, Mtume akamwashiria kwa mkono wake kwamba baki hapo, kwa sababu Mtume hawezi. Abubakar akabaki hapo, kisha Mtume akaletwa. Abubakar akawasalisha Waislamu akiwa wima, Mtume akasali pembezoni, Abubakar amekaa chini. Na hii sala ndiyo ilikuwa dalili kubwa aliyotumia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwenye Saqifatu Bani Saida baada ya kufishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho sasa mtume alipokufa, kesho asubuhi wamekusanyika al-Ansar kwenye Saqifa, kwenye jumba ambalo lilikuwa ni jirani tu karibu ya msikiti kama mita 40 au 60, wamchague nani atakuwa khalifa. Ikabidi Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alipopata hiyo taarifa akawachukua maswahaba wawili katika maswahaba wakubwa, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu, akaenda nao pale, akaingia mle na mle pamejani maanswar. Walipofika pale wakakaribishwa kwa heshima, kisha Abu Bakri akaanza kuzungumza na kuonesha nafasi ya maanswar na umuhimu wa maanswar na namna gani walifanya katika kunusuru dini ya Allah na kumnusuru mtume na muhajiruna wahamiaji walipokuja wanatoka Maka. Kisha akawaonesha pia na nafasi ya muhajiruna wale waliokuja wanatoka Maka. Kisha akawahusia Abu Bakr akasema, na kuombeni kwa ajili ya Allah mwa hawa watu wawili, akimshika Umar kwenye mkono wa kulia na amemshika Abu Ubaida Amir ibn Jarrah radhiyallahu anhu, anasema chagueni mmoja mwa hawa awe ndio khalifa, awe ndio amiri. Abu Bakr aliposema haya, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akajikunguta mkono akasema hapana. Akasema a'udhu billahi an ataqaddam ala Abi Bakr, najilinda kwa Allah, mimi siwezi kupita mbele ya Abu Bakr. Sema wewe ndio unatakiwa uwe kiongozi, hapana mimi. Hawa ndio walikuwa na uchamungu. Huyu uongozi wenyewe ambao leo Waislamu wengi wanaulilia. Mtu akipasiwa anaona audaki, wengine anaupewa mtu ana Naambia hapana, siwezi kupita mbele yako, wewe ndio una haki. Kisha anawatizama maanswari ndugu zake. Abubakar anambia Umar, Umar anambia hapana, ni wewe. Umar akazitoa baadhi ya adilla, kwa sababu ad-dinu bidalil, dini inaenda na dalili, sio santima, sio atifa. Akawaambia ndugu zangu, akamwambia mnakumbuka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahama kutoka Maka na kuja Madina, na ametupa amri sote tuhame, kila mtu alitoka amefichama.
Lakini Mtume alipotoka alienda kufichama pangoni, hakuwa peke yake, alikuwa na mtu walishirikiana. Man huwa? Abu Bakr Siddiq, thani ithnaini idh huma fil ghar, wawili wasiozidi pindi walipokuwa pangoni, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema sio alikuwa pamoja pangoni. Mtume kwa nini alikuwa naye karibu? Mbona hakuwa na fulani na fulani na fulani, lakini alikuwa na ukaribu? Akaenda mbali, akamwambia jamani, mnasahau ni mara ngapi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa amri, lakini akitoa amri anaacha takhfif, anapunguza kwa Abu Bakri. Akawaambia kumbukeni hata wakati alipotoa amri kwamba milango yote ya kuingia msikitini, msikiti wa mtume ulikuwa na milango twingi, kila swahaba amejenga pembezoni ya msikiti, alikuwa ameacha mlango akitoka tu kama vile uani kwake au nyumba yake, anaingia moja kwa moja msikitini. Mtume akasema milango yote izibwe isipokuwa mlango wa Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu. Akamwambia tuache hilo. Akamwambia mtume ameumwa jana, mtume ameshindwa kutusalisha sala ambayo sote tunaamini ndiyo itatutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abd yawm al-qiyamati as-salah. Kila mtu analielewa hilo. Cha kwanza tutahesabiwa mbele ya Allah siku ya kiyama ni sala. Kwenye masuala ya akhera mtume ameshindwa kuitekeleza kwa maradhi jana, alimwamrisha nani atusalishe? Wote wakajibu wakasema Abu Bakr. Akasema huyu tulimridhia kwenye masuala yetu ya akhera, akapita mbele akatusalisha, kwa nini tusimridhii kwenye masuala yetu ya dunia awe ndio kiongozi wetu? Wote maansura akasema na'udhu billahi an nataqaddama ala Abi Bakr, Allah tuepushe kabisa tusiwe mbele ya Abu Bakr. Umar akafika anamwambia Abu Bakr, ubsut yada linubayya, nyoosha mkono wako tukupe baya, tukupe sapoti. Ndio Abu Bakar akanyosha mkono, kisha wakawa wamempa sapoti, akachaguliwa kuwa khalifa, kuwa kiongozi. Huyu ambao kuna watu wakikaa wanamzungumzia vibaya, wanamchafua, Allah awaongoze. Huyu sisi tunaamini ni bora katika ummati Muhammad baada ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huyu akawa amepita, akawa amesalisha. Kwa hiyo mtume wetu Muhammadin sallallahu kwenye swala hili la sala, mama yetu Aisha radhiyallahu anha anasema kwamba asubuhi kabla ya mtume kukata roho, kabla ya kufishwa mtume, mtume alihusia. Aisha anasema katika yale nilimsikia anahusia, alihusia vitu viwili, akavikazia sana mtume wetu Muhammad. Na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, uchukueni usia wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutembelee mtume kabla ya kukata roho. Aisha anasema nilimsikia mtume akisema as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum, as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum. Jamani, sala sala sala, muwe mnasali Waislamu, msiache kusali. Wama malakat aymanukum, na wale wote wanakutegemeeni, wale wote mnawamiliki, msikubali wakaacha sala, waimizeni wasali sala. Na wakati wote tutaishika sala, tukaisimamisha sala, tukaipa sala haki yake ipasavyo. Wallahi thumma wallahi, tutakuwa watu mwa hii dunia, kwa sababu hakika ya sala kwa wale wenye kuijua sala na kuitekeleza kwa misingi yake, kwa haki zake, Allah alishahukumu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala inakataza machafu na maovu, sio kwa kila mtu, ni kwa wale wanaojua haki ya sala. Tufate usia wa Mtume Muhammad. Na ndio maana Mtume kwenye hadithi nyingi ikiwemo hii aliyosema, inna baina ar-rajul wa baina al-kufr tarku sala. Mtume anasema tofauti ya Muislamu na ukafiri, tofauti ya Muislamu na ushirikina ni pale ambapo ataacha kusali. Kwa lugha nyingine, ukiacha kusali wewe ni kafiri, ukiacha kusali wewe ni kama mshirikina. Kwenye hadithi nyingine Mtume anasema nahdu alladhi bainana wa bainahum sala faman taraka faqad kafar. Atakaye, tofauti ya sisi na wao, yani wao wasiokuwa Waislamu, sala, atakayeacha kusali huyo atakuwa amekufuru. Walqaulu bitakfir, na ili swala la kukufurishana, bitakfiri tariki swala huwa madhhab amati ashabi nabii, ndiyo madhehebu na ndiyo msimamo Wa maswahaba kama wote wa mtume wetu Muhammadin sallama. Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema Abu Huraira, kana ashabu rasulillah, walikuwa maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallama, la yarauna shay'an min al-a'mal, walikuwa waoni kitendo katika matendo, tarkuhu, ukikiacha katika matendo ya ibada, kufran ghairu sala, kinyume cha sala. Kwenye swala kuna kama wewe hausali maswala, wewe ni kafiri. Na ndio maana tushikamane na sala, tutembee na wale wanasali katika Uislamu, tushirikiane na wale wanasali, wao ndio marafiki zetu, wao ndio maswahiba wetu. Tukishakuwa vizuri na hao wengine, tutawatendea haki zao zipasavyo. Watu waache ujanja kwenye dini. Imamu akisema ustau ti, kwa sababu imamu hapa ndio kiongozi. Ndugu yako akikuelekeza kaa vizuri kwenye safa, acha ukaidi, fata, ili sala zetu tujitahidi tuweze kuziweka sawa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa waja wake wazuri wakielekezwa kwenye haki wanafuata. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asitufishi isipokuwa ameturidhia. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu pepo ya Firdaus iweze kuwa ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Allahumma amin. Inshallah tuishie hapa kwa leo.